Shukran sana Bi Chesenge. Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC inasema kwamba inachunguza matamshi ya viongozi waliofika katika mkutano wa Limuru ya tatu. Zaidi, tume hiyo inaomba viongozi kusitisha mikutano ya kikabila. Mwenyekiti wa tume hiyo Samuel Kobia amesema kwamba kuna mazungumzo ya kubadilisha baadhi ya kaunti kadhaa majina, kwani majina hayo yana msukumo wa kikabila.
Individual is at least summoned, or you recommend that the case.
Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC kupitia mwenyekiti wake Samuel Kobia inasema kwamba imeanza uchunguzi kutokana na matamshi kutoka mikutano ya kisiasa kama ya hivi majuzi ya Limuru 3. NCIC inasema joto la kisiasa tayari liko juu, asiyejua Kenya atadhani uchaguzi ni wa mwaka huu, ila bado kuna miaka 3 kabla ya uchaguzi mkuu. Kulingana na tume hiyo, viongozi wako katika mstari wa mbele katika kuwagawanya watu kwa mikutano hiyo ya kisiasa.
It was in these political platforms that a lot of hate utterances were made. But now, most of this, when we established the wall of shame and threatened to name those involved, then we have seen that most of hate speech has migrated.
NCIC pia inasema kwamba imepata mafanikio makubwa katika kusitisha vita nchini, kama vile katika mpaka wa Sondu huko Nyanza, pale tume hiyo ilipofanikiwa kuzungumza na uongozi wa eneo hilo na kupata mwelekeo mwafaka. NCIC inasema kwamba amani hiyo ni kutokana na kazi walioifanya.
And we have ongoing interventions in a number of areas, including the one that we have in the recent times really concentrated on. We have come up with a blueprint document that we call Deepening Peace and Cohesion for a Prosperous Kenya.
Hata hivyo, NCIC imetoa mpango wake wa kutaka kaunti zingine kubadilishwa majina. Tume hiyo inasema kwamba baadhi ya kaunti hizo majina yao yana misukumo ya kisiasa. Vilevile, NCIC hata kutokana na baadhi ya kesi zao kutolewa kotini, bado inashikilia kwamba hamna vurugu kati yao na tawi zingine za serikali. Zaidi, NCIC inasema bado imekita mizizi katika utendakazi wake. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.